Cheza paka Barcelona.
Tumeshafungwa sana, tumeshamchoka.
Sawa, lakini bado boya. Na sio kila mtu anayecheza mpira ni kocha mzuri, kwa sababu
Sijakataa.
Eh.
Mourinho hajacheza mpira lakini kocha mzuri.
Amunike na Kashasha. Amunike ni mzuri kuliko Kashasha.
Ah, we Kashasha mzuri.
Amna Kashasha mzuri.
Amefundisha timu gani?
Hata kama hajafundisha.
Kashasha mzuri.
Lakini uchambuzi wake tu mzuri.
Amefundisha timu gani?
Hata kama hajafundisha.
Kwa hiyo bora
Ah, sasa hajawahi kufundisha.
Kashasha anakwambia kabisa kabla ya mchezo inatakiwa mjipange hivi na hivi ili mshinde.
bora timu apewe Kashasha.
Bora timu apewe Kashasha.
Kwa sababu uchambuzi wake unaweza kuleta tija.
Ni mzuri, yani uchambuzi kabla ya mechi.
Unaleta impact.
Mwalimu Kashasha anapokuchambulia mpira kabla ya mechi, anakwambia kabisa kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Wow, una maiki hapa, kuna wachambuzi wengi hapa.
Mwalimu Kashasha anakwambia mpira uchezeke, angalieni hao wanacheza
Kuna wachambuzi wengi hapa. Huyu
Sio hivi.
wamefanya mazoezi aina gani?
jamaa anajua umoja, anamkosea Kashasha.
Sisi tunasema bora Kashasha apewe timu ya taifa.
Bora apewe timu ya taifa kuliko la Amunike, si mshenzi yule.
Mwalimu Kashasha.
Mambo vipi?
Eti unaamini kama aliyetufelisha jana ni Amunike?
Wewe mwenyewe umeandika kwenye group, alafu
Sasa ni
Ah, mimi nimeandika nini?
unakaa
Mimi nimeandika nini?
Wewe Kashasha hawezi.
ni sahihi ulivyoandika.
Kashasha anaweza.
Mwalimu Kashasha apewe timu ya taifa, utaona
Ah.
Ya kwamba Kashasha hawezi au vipi?
mnaenda AFCON.
Point ni kwamba kocha ametuzingua.
Swala ndio hivyo, sisi hatupo huko, hilo tunakubaliana nalo.
Sawa.
Swala ni kwamba
Umekubaliana.
Sasa nani apewe timu sasa?
Kashasha, nisikilize, Kashasha anajua kuchambua.
Yaani kwa jinsi ilivyo.
Yaani sio nikwambie.
Niko. Tajiri sikia, kwa jinsi ilivyo.
Apewe Matola.
Sasa yani tunatakiwa hii timu sasa hivi ibadilishwe kocha au bado apewe muda.
Apewe Matola. Unajua hii timu ingekuwa na nani?
Na mzawa.
Na mzawa anayefili.
Walikuwepo pale pembeni leo wanamuogopa yule jamaa.
Wanamuogopa yule jamaa anaongea English hapo.
Kwa hawamshauri.
Yule jamaa ni mbishi.
Wale wanashauri. Unajua kushauri sio lazima. Yeye anashauri kocha, hapa tungefanya hivi, anakaa anakausha.
Wewe timu imezidiwa unakuja kumuingiza Bocco dakika 84.
Na yale mnavyojadiliana zile ni privacy. Sawa? Huwezi kusema mimi nilimwambia hapo akazingua, ushanielewa?
Huwezi kumwambia.
Huwezi sema hivyo maana yake wewe yule ndo bosi. Akisema usimtaki wewe unatoka.
Yule ndo bosi. Na unafikiri Bocco anaweza kumfuata kocha amwambie bwana mimi nataka niingie?
Umeelewa?
Ila
Hawezi.
Sasa alikuwa anaona kabisa timu inazidiwa.
wachezaji, ila mimi naona pia
Na tatizo kila mtu analiona.
Alikuwepo, nisikilize, alikuwepo Mkude, alikuwepo Feitoto, alikuwepo Kichuya, alikuwa Shabalala. Wako benchi wote wamekaa, alikuwepo Banda, alikuwepo
Benchi lenye thamani kubwa.
Benchi yenye thamani.
Samata. Nisikie, alikuwepo,
benchi limenona.
Kashasha alilizungumzia hilo benchi likiwa kabla halijapangwa uwanjani.
nisikilize, alikuwepo Samata. Umeona? Wote wapo pale. Umeona?
Alisema kabisa mpira kabla watu hawajacheza uwanjani, angalia wenzako wanaingia kwenye mfumo upi.
Timu, nisikilize. Nisikilize, hamna cha mfumo.
Wamecheza mazoezi ya kupasha sana misuli, wa kutumia nguvu, wa kufanya nini?
Wameenda half time. Umeona? Chilunda unafikiri umemuona. Akikaa Chilunda mbele,
Wewe mbona unatuzungumzia maelezo ambayo sisi wote tunayajua?
Mmoja mmoja sasa, mmoja mmoja ongee, mmoja mmoja.
si ndio mmoja mmoja. Kakaa Chilunda kule, kakaa na nani?
Bwana, sisi nataka Amunike atoke. Anza kupiga kampeni Amunike atoke bwana.
Na Msuva.
Pandisha na picha ya Kashasha bwana.
Wale ndo final touch. Hawaelewani, afu wa hapa katikati hayupo, ambaye ndio Kichuya.
Pandisha na picha ya Kashasha apewe timu ya taifa.
Umeona?
Na mimi rekodi mimi hapa niseme Amunike atoke.
Yule kaisha boronga. Una Bocco. Kipindi cha pili
Apande
Hana lolote.
kile kabla hata goli haijaingia, angeingia
Kashasha. Apande
Apande Kashasha
Bocco,
Kashasha.
eh.
Subiri.
Msuva angebaki, angeingia Kichuya.
Kichuya
Wangekuwa watatu.
na Mkude hata
Beki huku tunakuja beki huku.
Mimi kama mdau wa michezo Tanzania.
Beki unamtoa ule dogo ule.
atoke Agrey.
Sikiliza kwanza, Agrey unamtoa. Yule dogo ule nani yule kagaa Bocco.
Sasa sabu imeisha mpaka hapo.
Yule dogo aliyegaa Bocco akatanguliza mpira hivi nani yule?
Anaitwa sijui nani, sijui kamtoa
Yule
Cheza namba ya Banda.
Lipuli huko. Lipuli yenyewe inafungwa afu beki wake tunamchukua.
Pia
Hapo unaenda kumweka beki wa
Eli nani?
yule
Lipuli.
Beki wakati beki Lipuli yenyewe inafungwa.
Unaenda kumweka beki wa Lipuli wakati timu yake inafungwa magoli mengi zaidi kwenye ligi.
Unamwacha, sikiliza, unamwacha beki wa Simba. Shabalala yule anacheza mechi zote za Simba, unamwacha.
Uliza Simba imefunga magoli mangapi mpaka leo?
Umeona? Alafu unamwacha Banda. Sio kama unanielewa, Banda ni mzima, alikuwa kwenye kikosi, katolewa. Yule Banda kaachwa. Unamwacha benchi viungo ambao wanacheza timu kubwa.
Kina Faisal unamwacha.
Simba, Yanga.
Unamwacha Faisal Toto nje. Wewe unafikiria.
Sasa swali ni kwamba niko, yaani yule jamaa atolewe au apewe muda?
Wawili wapo. Yule jamaa kosa lake ni hili.
Muda nini?
Yule jamaa kosa lake
Muda wa nini?
Unampaje muda?
yule ni hili.
Cape Verde alituzingua hivyo hivyo mambo yake.
Nisikilize. Yule kosa lake ni hili.
Kaja Bongo kapangiwa kikosi tumeshinda.
Nisikilize. Yule jamaa kosa lake ni hili, aangalii mechi.
Sio anakosa moja.
Nisikilize,
Ana overconfidence.
Tumeambiwa ana ujanja wa kujipiga kidole.
aangalii mechi, anaamini.
Ana overconfidence.
Wewe angalia Simba na Yanga wanacheza, sijui wapi wanacheza.
Haonekani uwanjani.
Haendi uwanjani, umuoni uwanjani.
Wachezaji yeye anawapatia wapi?
Anaonea
Wewe kweli kocha
Kwenye magazeti au?
wewe timu ya kawaida
unajua kumchukua beki wa Lipuli.
Hapo haoni.
inacheza.
Lipuli
Lipuli
Okay, kuwapanga
Kamuonea wapi huyo
timu maskini
sio issue.
Lipuli?
inatumia Costa.
Kuwapanga sio issue. Hajaona kama amezidiwa. Anaona kabisa yule kiungo hamna kitu, Mudathiri sio.
Half time.
Hamna mdafiki haya.
Hamna kitu.
Ngoja nikwambia kaeka viungo wa laini hawa wote hawezi kukaba.
Yupo.
Na wote hawajui kucheza mpira wa kasi. Mudathiri na mwenzie wote wa laini tupu. Na ndio maana mechi iliyopita tulicheza na Cape Verde na wale nani hapa?
Alicheza Mkude, alicheza
Tulipobadilisha
Mkude.
Feitoto, wote sawa, bora hata ingie kipindi cha pili.
Feitoto si aingia kipindi cha pili. Baada ya Feitoto kuingia kipindi cha pili, dimba lilikamatika katikati. Hakuna mtu aliyeshika, ni sisi Tanzania tu.
Ndio tulikuwa tunatawala.
Kwa hiyo ile mechi ishaonekana kabisa kwamba kumbe Mudathiri tangu mechi hii huyu itabidi aanzie benchi. Akae Feitoto pale kati, akae na Mkude.
Kwa nini ile mechi ya kule tulipigwa kule yule Cape Verde?
Si ndo mambo hashauriki
Sasa sababu
Kampanga nani kesi Kampanga sijui nani yule mwenzie.
Kuna jamaa mmoja alikuwa na maguvu hivi.
Yondani hayupo ndani, mzee Nyoni hayupo ndani.
Kuna jamaa
Yonda nikamwacha benchi.
Beba vyuma hivi.
mmoja alikuwa anabeba mwatika sijui liko hivi.
Beba vyuma hivi.
Hoi dakika mbili tu hoi. Ulimi huo hapo.
Hoi, wa nini?
Umempatia wapi yule?
Yule kocha nyie hamjajua.
Si Azam. Mwantika si Azam.
Unajua kwa niwaambieni, yule kocha sio kwamba hajui kufundisha.
Angalia sasa.
Ajui.
Nisikilize basi.
Kocha anajua kufundisha, tunataka tushinde bwana.
Nisikilize, unajua yule
Mbona unataka kumtetea?
Oya.
Amunike sisi hataki twende.
Wa kocha anajua jui.
Unajua yule
Ajui, sio kwamba hataki twende.
Kocha hajui.
Hajui kocha.
Hajui, hataki twende wapi?
Hajui kwa sababu gani?
Yule hajui.
Mwalimu Kashasha apewe timu bwana.
Hasomi alama za nyakati.
Kosea.
Kwamba hata tumezidiwa tufanyeje?
Mrekodi.
Mimi naenda nazungumza ukweli.
Ngoja.
Amunike atoke.
Mwalimu Kashasha apewe timu.
Kocha timu
Mwalimu Kashasha apewe timu.
Kashasha.
Tunajua tunamlaumu mtu wetu Mtanzania.
katika game zote alizofika amewini moja.
Hapa wazawa bana. Wapo kina wapo makocha kibao.
Siko Kashasha yule mchambuzi wa TBC.
Wewe tatizo linaanzia na
Sasa Kashasha atapewaje timu wakati ni mwalimu? Ila
Apewe timu Mwalimu
TFF.
kuna kuchambua na
Kashasha.
TFF
kufundisha, hivi vitu viwili
Yule
Bwana
tofauti.
wako busy na uchambuzi wa Yanga.
baba anajua mbinu zote za mpira za kushinda.
wewe, wangapi wamechambua mpira na akapewa timu?
Nani?
Wangapi?
Ila
Nani?
Nevo.
Henry kachambua kapewa timu hapo.
Nevo.
Nevo.
Ya Nevo mchezaji yule.
Ndio, hata kama
Mchezaji yule
Yule mchezaji.
mchezaji, kwani Mourinho ni mchezaji?
Kashasha kacheza.
Kashasha hajacheza.
Mbona sasa
Mourinho ni kocha.
Ah, ndio mchezaji.
Kashasha hana hata historia ya kufundisha.
Kaingia darasani kama kocha.
Sawa, na Kashasha pia kaingia darasani kusomea mpira na elimu ya mpira Kashasha.
Nipeni hata mimi lakini sio Kashasha.
Sio kocha.
Au nyie hamjui?
Yule ni mchambuzi.
Unajua kufungwa sio kitu kibaya.
Sio na mchambuzi ndo anajua kabisa mechi ikoje.
Lakini
Unajua kuna uchambuzi
umefungwaje?
Na
umefungwaje?
Kufungwa
na kuna
ukocha.
kweli.
ukocha.
Kufungwa kupo.
Mimi huyo Kashasha unaomtaja
Kufungwa kupo.
Umefungwaje?
yuko
Kashasha hamna game.
Sisi tumefungwa
vizuri.
Makosa mangapi
kipuuzi.
Kwenye uchambuzi.
tumeokoa ambayo ni magoli?
Vizuri.
Jamaa yuko vizuri.
Unaona mabeki walivyokuwa wanapata kazi.
Dr. Lipi aliambiwa yule, mbona wewe unajua
Yonda nikaokoa
Oh,
mpira?
lile goli, si goli pale.
anamrekodi.
Ataenda.
Mrekodi.
Taenda tu.
Yaani
Ngoja, ngoja kocha.
Ataenda tu baba, usijali.
umeokoa vitu vya wazi.
Hapa hapa hapa.
Hapa
Ataenda tu.
Hapa hapa stopisha.
Kashasha ametuzingua au tufanyaje? Kashasha kawe kocha.
Amunike kazingua, hatumtaki sisi, tunamtaka Kashasha.
Uwe sisi hatumtaki Amunike. Tunataka tumweke mwalimu nani? Mwalimu Kashasha.
Ngoja, ngoja tuulize maswali.
Au mzawa si Kashasha.
Mzawa.
Tunataka mzawa, hicho ndio cha kwanza.
Kocha awe mzawa.
Haya, tunauliza maswali. Anza.
Kocha awe mzawa, siwe Kashasha, awe mzawa.
Sawa, tunataka kocha mzawa ndio.
Atafute mwingine yoyote lakini awe
Haya, nakuuliza swali
Kashasha amefundisha timu gani?
mzawa.
Wewe unavyoona
Hata kama Kashasha hajafundisha timu yoyote, kwanza ukiangalia uchambuzi wa Kashasha, sawa? Ukiangalia uchambuzi wa mwalimu Kashasha na ukiangalia hata the way anaanza kuizungumzia game before and after, unakuja kugundua kabisa kwamba huyu mtu anaweza akatufaa kabisa kwenye upande mzima kufanya nini?
Unajua ni comment
Kuisaidia timu. Ukimweka Kashasha, ukichukua kina Julio Kiweru, ukichukua na wale wengine wakina Mesa, wakina Matola nani, wale kwenye timu ya taifa pale, wanajua kabisa bwana Nyoni kaa hapa, wewe Yondani kaa hapa, wewe kaa.
Matola.
Sasa wewe unakuchukua beki wa Lipuli, beki wa Lipuli mpaka leo funga magoli mangapi kwenye timu?
wewe kwa
Kwenye ligi kuu.
Kwa Amunike amezingua, sisi
mtazamo wako unavyoona huyu kocha.
Amunike amezingua, sisi hatumtaki kama Amunike.
tunamtaka Kashasha. Amunike amezingua, sisi tunamtaka Mwalimu Kashasha.
Ikiwezekana Mwakyembe na watu wengine wote wanahusika na masuala mazima ya michezo.
Kwa hiyo kocha apewe muda au
Hakuna cha kupewa muda. Mtoto wako ukimwona anazingua kwenye shule hii muhamishe.
Hapo utafutwa.
Baba mwambie Mwakyembe kwamba yeye si ndo anahusika huko kwenye michezo.
Mwakyembe anachotakiwa afanye kitu kimoja, yule Amunike atoke, kwa sababu hata mechi tuliocheza hapa Tanzania, angalieni mechi tuliocheza hapa Tanzania, kikosi kapangiwa, mgae ilikokuwa nzuri. Umeona? Eti unamchukua Feitoto unamweka nje, Mkude unamweka nje, Kichuya unamweka nje, Shabalala unamweka nje. Unaweka mamilioni nje, unaenda kupanga beki wa Lipuli, upuuzi wa nini?
Ni kwamba kocha ajui au kocha
Benchi ina thamani ya kama milioni ngapi kale nje?
Beki sio kwamba kocha kwamba eti kufungwa kupo. Sawa, kufungwa kupo. Lakini yule kocha alichokifanya ni kwamba watu wanasema eti kocha kakosea, sio cha kukosea. Kocha hajui.
sio kwamba anafanya makusudi.
Yeah, sio kwamba makusudi hajui, makusudi wapi bwana wewe?
Na wewe pia unazingua, Kwa nini apewe Kashasha baada atafute mtu mtaalamu ndo apewe?
Sio lazima Kashasha tu, wapewe wa Tanzania wenye uchungu na timu yao. Tukizingua tunajua kabisa Jamhuri Kiwete,
Mzaa.
Programu yake hatujui anatumia jina gani.
hata mechi tu za kawaida. Tuseme kwamba mechi Simba Yanga anacheza. Nyie mmesha kumuona Amunike kaenda kuangalia uwanjani kuangalia wachezaji.
Hajaenda.
Leo hii sijui wakala gani anaenda kumchukulia beki wa Lipuli. Beki akicheza dakika 2 ulimi soksi huo, hawezi kukaba.
Lipuli yenyewe inafungwa.
Hivi kwanza kuna vigezo vipi kumchukua kocha wa Lipuli?
Game ya jana kweli Mkude unamweka nje, Mkude jamani kweli.
Yaani Shabalala anawekwa benchi na kocha nani?
Mkude unamweka nje, Abdi Banda unamweka nje.
Vipi?
Wewe. Nyie mbona mna masiala jamani?
Inatosha bwana.
Mwakyembe,
Timu wao tunampa nani bwana?
Yaani nasemaje?
Mwalimu Kashasha wewe mwalimu mkuu.
Jambo kubwa ni kufanya kitu kimoja. Timu yetu ya taifa isiwe na kocha mkuu, isiwe na head coach. Ushanifahamu?
Iwe na wadau.
Watafute wazawa, wao wadau, jamani timu yetu, yani leo iwe unga unga mwana. Jamani timu yetu hii hapa.
Sisi hatuendi.
Tunatakiwa sasa hivi twende mbali.
Unasikiliza?
Sawa, tufanye tutoke.
Sisi hatuendi.
Watanzania tutoke masomaso.
Kwa nini hatuendi? Wewe mbona unang'ang'ania hatuendi?
Kinachotakiwa kifanyike, jamani,
Nakwambiaje?
Bado mechi na Uganda bado.
Jamhuri Julio Kiweru
Hatuendi.
Wewe unazingua.
alishaionaga timu, anajua mpira wa Tanzania ukoje.
Yaani huyo hii mechi anayosema ya Uganda, utashinda ya Uganda sawa.
Huyu mzee Kashasha anajua mpira wa Tanzania ukoje, anajua wachezaji wote kwa sababu anaichambua ligi ya Tanzania.
Yule akishinda Cape Verde, yule na jamaa Lesotho akimpiga Cape Verde, shughuli imeisha.
Msimu uliopita ulioisha na hata msimu huu upo.
Lakini Lesotho kumpiga Cape Verde nao ngumu.
Anajua mchezaji gani mzuri, nani mbaya.
Sitafikiria.
Wachukua wachambuzi wengi, jamani, sawa.
Cape Verde watamwachia wakomoe Tanzania, nyinyi mwapiga nyumbani.
Kunakuwa na posho hata kama ni kila mwezi.
Pia Cape Verde na yeye, umesikia?
Hii timu yetu ya taifa nataka tuifikishe mbali. Sawa?
Cape Verde aweze kumruhusu kwa sababu Cape Verde kwao iko vizuri.
Sio lazima timu tunamchagua kocha mkuu wa muda ambaye anasimama
Cape Verde anaenda wapi?
Hata historia anaweka historia
kama kocha mkuu kivuli, lakini
Anaweka historia ya kazi gani?
kwamba sijafunga mara nyingi nyumbani.
katika upangaji wa timu na katika kuiendesha timu Wale wote wanashirikiana.
Uganda atatoa favor, atapanga kikosi cha pili kitatupiga.
Kama tulivyopigwa ile mechi kule na wale nani ambao tumekuja kuwapiga hapa.
Unasikia?
Cape Verde. Sawa, tulivyopigwa ile mechi kule.
Atapanga kikosi cha pili, Okwe hatacheza nani atacheza.
Wale wakina Jamhuri Julio Kiwelo walisema kabisa kocha na
Haki ya Mungu nakwambia. Na watatupiga.
Kwa ajili ya kocha lakini.
wachezaji, lakini anashindwa kuwapa.